Wimbo wako wa mwisho ambao tuliupata unaitwa Ya Uchungu, na mpaka hivi sasa una audio pamoja na video. Nataka nikupe nafasi tuuzungumzie kidogo Ya Uchungu, mafanikio yake, ama kuna sehemu umekwama au unapiga hatua.
Namshukuru Mungu, mwendelezo umekuwa ukionekana kwamba tunaendelea kila siku tunapotoa kazi zinafika sehemu kubwa tofauti, zinafika sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo Ya Uchungu ni moja kati ya kazi ambazo zimefika sehemu kubwa zaidi na imekuwa nyimbo pendwa kwa watu. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi natarajia kuja kufunga mwaka pia. Yeah.
Okay, na katika wakati wa kufunga mwaka Marioo unaonekana ni mtu ambaye show hazikauki. Tunaona matangazo mbalimbali kila sehemu unafanya show. Nipe siri ya mafanikio, hizi show unazitafuta mwenyewe ama kuna mapromota wanakusimamia wanakuzungusha mkoa kwa mkoa?
Kuna show ambazo mimi mwenyewe naandaa, lakini kuna show ambazo watu wanataka sasa mimi ndio niende nikafanye, na ambayo inakuwa inaandaliwa na promoter. Mtoto anapoweka kama makubaliano yamekaa vizuri, basi nafanya show.
Anyway, nikurudishe nyuma kidogo toka ulipoanza kusikika na watu kukufahamu kwenye wimbo wako wa kwanza na mpaka hivi sasa tulipofika ni safari ndefu kidogo. Najua kuna changamoto nyingi sana Marioo umezipitia. Tuambie changamoto ambazo kadhaa tu umekutana nazo mpaka hapo ulipofikia Ya Uchungu.
Changamoto ni nyingi, changamoto ni kawaida pia kwenye hustle zozote, lakini kikubwa, changamoto kubwa ni kufanya mwendelezo, kwa sababu ndio sehemu ambako watu wanakwamia sana.
Mm-hmm.
Kwa hiyo changamoto nilikuwa mimi mwenyewe najipa changamoto kuzipiku, kuzifunika nyimbo zangu mimi mwenyewe. Ni kitu ambacho nilikuwa ndio changamoto ambayo nilikuwa nakutana nayo, sababu nilikuwa natoa ngoma kali, endelea kutoa ngoma kali. Kwa hiyo mwendelezo, watu walikuwa wanataka kuona mwendelezo, hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo ni changamoto ambayo kwa kweli naiweza na ndio maana nafanikiwa kusonga mbele.
Okay. Tukimzungumzia Marioo, moja kati ya wasanii wenye uwezo mkubwa sana wa kuandika pamoja na kuimba, na wewe umo kwenye hii listi, lakini nafasi uliopo Marioo, mimi binafsi nahisi haiko sawa, tofauti na uwezo ulionao wewe. Hili unalionaje? Na kama ni kweli niambie, unafikiri kwa nini nafasi yako haipo kwa kutokana na uwezo ulionao? Uwezo wako uko juu, nafasi yako iko chini.
Nafikiri kila kitu ni kwa ajili ya muda tu na Mungu mwenyewe alivyopanga. Kwa hiyo sidhani kama nafasi yangu iko chini, uwezo wangu uko juu. Kwa ajili ya muda. Sasa kwenyewe pia naweza nikasema Mungu amenisaidia sana na nina bahati kwa sababu ndio kwanza na mwaka wa pili kwenye game. Kwa hiyo toka watu wanijue nilikuwa na mwaka wa pili na mafanikio nilionayo sio madogo kwenye muziki. Kwa hiyo namshukuru Mungu na wadau ambao wanasupport muziki wangu, mashabiki zangu, nawapenda sana.
Okay, nashukuru sana. Moja kati ya wasanii ambao chipukizi kwa sasa na wewe umo, na nyinyi inaonekana ni wasanii ambao mnafanyiwa vitendo vya kunyanyaswa sana na media tofauti tofauti zilizo kubwa. Katika hili Marioo, unazungumzaje kwamba nyinyi mmekuwa ni watumwa wa media kubwa ambazo zipo mjini?
Sina uhakika kama sisi ni watumwa, lakini tunashirikiana vizuri na tunategemea media tunategemea sisi, tunategemeana. Kwa hiyo tunafanya biashara yetu, tunafanya kazi yetu kwa kutegemeana, ndio maana tunasonga mbele. Kwa ajili ya kuwa taifa wote.
Okay. Tuzungumzie kuhusiana na management yako kwa sasa ikoje? Ni mtu ambaye unajisimamia mwenyewe ama kuna watu ambao mko nao?
Niko mwenyewe, lakini niko na watu ambao wanasupport, wanasaidia kama kina Maskana, kina Aba. Yaani niko na timu yangu. So far tuko vizuri.
Okay. Sasa tumebakiza wiki kadhaa kufunga mwaka, kuna lolote unaweza kalifanya kubwa zaidi kwamba Marioo ionekane mwaka huu sisi tumefunga vizuri?
Inawezekana kwa watu waendelee kukaa karibu na mimi, kwa subscribe YouTube channel yangu ambayo ni Marioo Official, na wanifollow Instagram Marioo_TV. Na waendelee kukaa karibu, lolote linaweza likatokea muda wowote.
Swali letu la mwisho tunataka tujue mtazamo wako kuhusiana na saizi ushindani ambao unaonyesha kama kuna bifu sehemu tofauti tofauti, kwamba msanii akifanya show huku na huku wanakuwa wakiposti uwingi wa watu. Kwa hiyo msanii ambaye hana wingi wa watu kumekuwa kuna maneno ya kuchafuana sana. Wewe kama msanii Marioo, hili unalizungumziaje kwamba kujaza show ama kutokujaza?
Binafsi ningependa kujizungumzia mwenyewe. Tunashukuru kila sehemu ambako naenda napokelewa vizuri, watu wananipenda, na mimi siwezi kuwaangusha kwa sababu kwa kweli nimejipanga vizuri pia. So watu wataendelea kuenjoy muziki mzuri na waendelee kutoa support kwenye kila shughuli, kwenye chochote kinachofanyika Watoe support kwa sababu sisi wote ni Watanzania na lengo letu ni moja tu, japokuwa mvutano na nini, lakini kila mtu lengo lake ni hilo hilo.
Yeah. Neno lako la mwisho 2020 tunaanzaje Marioo?
Na nafikiri tusubiri ifike, kuna vitu vingi.
Okay.
Tuombe Mungu yeye.
Asante sana kwa ushirikiano wako Marioo.